Karibu tena kwenye KTN Leo Wikendi. Joto la kisiasa linazidi kupanda katika ndani ya muungano wa upinzani, kuwa ndani wake wakitaka kuharakishwa kwa mchakato wa kumtaja kinara atakayepeperusha bendera ya muungano huo katika uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri tu huku viongozi wa muungano huo wakitaka kukamatwa kwa wanasiasa na maafisa wa polisi ambao wanadaiwa hasa kuhusika katika pale uvamizi wa magari yaliyokuwa yamewabeba viongozi wa muungano hasa wa Linda Mwananchi eneo la Keumbu, kaunti ya Kisii. Mwanahabari wetu Aman Kamariki na taarifa zaidi.
Ibada katika kanisa la ATG Kamulu iligeuka kuwa jukwaa la kisiasa. Aliyekuwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi akimwaga mtama mbele ya kuku wengi akitaka kuharakishwa kwa mchakato wa kumtaja kinara wa muungano huo.
Mimi si mtu ya kusukumwa hivi hivi. Kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. And that does not mean wengine wana maoni yao, lakini tuacheni hii mambo ya kushinda. Ndio inafanya William Ruto aanze kuingilia kwa magazeti kwenda kuweka kacheche.
Muturi ambaye alizungumza mbele ya viongozi wengine wanaowania nafasi hiyo akiwemo naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Okengo Matiang'i aliwataka vinara hao kuacha uoga.
Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Ruto has said everything he wanted to say about Dr. Matiang'i. Eh? I'm surprised he says that you sleep. We have been here. Sijaona hata ukisinzia. Ametusi huyu ndugu yangu Eugene Wamalwa. Ati ng'ombe sijui nakufa, sijui rais anaanza kuongea mambo ya ng'ombe, sijui naku. Yale ambayo alikuwa anataka kusema kuhusu Riggy G amesema.
Hata hivyo, viongozi hao walisisitiza kuwa wataungana na kusimamisha mgombea mmoja wa upinzani kwa lengo la kumng'oa Rais William Samoei Ruto mamlakani.
We all believe together with our other teams in Linda Mwananchi, because they are Kenyans as well, Kenyan leaders, that we are going to unite appropriately and make William Ruto's administration one term.
I have a responsibility as your leader and your presidential candidate is to keep encouraging that we must play as a team, we must work together as a team. There is nothing this country needs right now as badly as it needs unity, unity of purpose and people to work together.
Imetuona pamoja, tutashikana hadi mwisho na tutoe mgombezi mmoja.
Viongozi hao pia waliwataka polisi kuwakamata wanasiasa na maafisa wa usalama wanaodaiwa kuhusika na vurugu zilizoshuhudiwa eneo la Keumbu, kaunti ya Kisii.
I can tell from what we are seeing that we are actually losing the country to anarchy and we are sliding to chaos. You saw what happened in Keumbu on Friday. Linda Mwananchi leaders driving. There is nothing, they all crime, just driving, driving in your country. Because that is their country, driving in your country, along the road in your country. And they are stoned. Now, by this morning, two people have died as a result of that incident. And the stoning is happening right in the presence of police officers in uniform, across the road from a police station. Do you want to tell me we have a country really?
Politicians who are involved in the Kisii violence in Keumbu, they must be arrested and action taken. Kama polisi hao hawatawashika, sababu tumeambia wanaandika statement, sisi tutachukua nafasi to ensure we have private prosecution against those politicians. They are known and we know who they are.
Serikali pia ilikosolewa kwa madai ya kuvamia na kukandamiza vyombo vya habari.
Media, we celebrate you. And particularly, the only voice remaining now is Standard Media. That's why you get a whole head of state going on Twitter, attacking the leadership of media houses.
Ni katika mkutano huo pia ambapo vijana waliodai kutekwa nyara walieleza madhila waliopitia mikononi mwa polisi baada ya wao kukamatwa wakishiriki maandamano.
Tear gas ndio imeniharibu hivi macho, na askari mwenye alilipiga hajachukuliwa hatua yoyote. Naumia kukaa hivi kujua watoto wangu mimi ndio tegemeo lao.
The beating for 2 days. Unafinywa, unaulizwa mbona unaonyesha Ruto madharau? Ni madharau gani?
Na katika mkutano mwingine, kinara wa PLP Martha Karua alisema kwamba tetesi za kwamba viongozi hao wamepata kinara ni za uongo.
Wengine wanasema walidanganywa. Mi nataka kuwaambia hukudanganywa, ulijidanganya wewe mwenyewe. Ulikuwa na fakti za kutosha za kujua watu fulani hawafai kuwa viongozi, lakini wewe ukawasemea wamebadilika. Mwenyewe hasemi amebadilika.
Haman Kamariki, KTN.